Refresh.
Hello, hello, what's good, my beautiful people? Mambo vipi? This is Aliyah and we are back again as usual kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao unapata zile habari zote za burudani zenye uhakika coming to you right about now. Sasa tunafahamu bado tupo katika kipindi cha maombolezo, na katika kipindi hichi tunatumia nafasi hii kuweza kuzungumza na wasanii na watu tofauti tofauti maarufu ili kuweza kufahamu kwa upande wao huu msiba mkubwa na mzito kwa taifa letu baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli umewagusa vipi na jinsi gani wanamuenzi hayati Magufuli katika kazi zake na yale mema na mazuri ambayo ametenda kwa taifa letu. Lakini pia at the same time tunasikia maoni yao juu ya support ambayo wamejipanga kumpatia rais wa awamu ya tano, rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. And of course today tunayo exclusive interview na Nikki wa Pili, ni miongoni mwa wasanii katika industry ya Bongo Flava kwenye upande wa hip hop. Pia ni msanii ambaye yupo katika kundi maarufu la Weusi. Recently wameachia albamu yao ya Air Weusi, tunafahamu hivyo. Leo ame step in kwenye Refresh na mada nyingine tofauti kuhusiana na mambo ambayo atayaenzi kutoka kwa hayati Magufuli pamoja na jinsi gani msiba huu umemgusa kwa upande wake. But first tutaanza na hii swala ambalo linazungumziwa mitandaoni kuhusiana na wasanii kutoka West Africa, Afrika ya Magharibi, kuto kuonyesha support yoyote kwa Watanzania au wana East Africa baada ya kumpoteza shujaa wetu hayati Magufuli. Kama ilivyozoeleka kwa wasanii wa Afrika, huwaga wanapeana pole wakikutana na majanga tofauti tofauti. Nigeria kwenye ile kipindi cha End SARS tuliona wasanii wengi sana Afrika waliinuka na kusupport. Ilivyokuja kwa upande wa South Africa kipindi kile wanagombana kuhusiana na masuala ya ubaguzi wa rangi, of course tuliona wasanii wengi kutoka Afrika waliinuka na kusupport. Lakini for now kwa Tanzania sasa hivi baada ya kukutwa na msiba huu mzito wa taifa, we didn't see no artist kutoka Nigeria au West akitoa pole kwa Watanzania au akionyesha aina yoyote ya kusikitika. What do you have to say?
Kuna ambao niliona clip ya Koffi. Nafikiri pia niliona comment za wasanii wa Kenya, Uganda. Unanielewa? Kwa hiyo unajua mtu anaweza kuguswa, lakini kuna namna nyingi za kuexpression ulivyoguswa. Unaweza kuwa hujaona labda unaweza kuwa haja comments public wasanii wa Nigeria, lakini labda ni kitu ambacho umekizungumza na labda ni kitu ambacho kimewagusa. Lakini naamini Nigeria kama taifa, nafikiri salamu za rambirambi walizituma. Kwa hiyo pia katika level hiyo inaweza kuwa pia ikawa ni level ya umoja. Kwa hiyo unajua swala la hisia, kuna namna ambavyo watu wana express tofauti. Kwa hiyo tusitake kila mtu afanane. Maybe anaweza kusema leo, lakini ukaja ukasikia kwenye nyimbo. Anaweza kaja mtu akalaba katika ukasikia labda msanii amekuja kutoa nyimbo zake katika watu ambao wame recognize akamtaja. Kwa hiyo legacy yake ipo na watu wanaweza kuja kumtaja kwa namna nyingi. Kwa hiyo sio lazima pia wamtaje kipindi hichi kwa wale ambao labda hawajasema kitu. Yeah.
Lakini ukiachana na yote hayo, tunakumbuka kipindi cha uhai wa hayati Magufuli alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati anahutubia katika bunge la 12 aliweka mikakati na kuzungumzia jinsi gani serikali imejipanga kuhakikisha wanatengeneza njia nzuri za wasanii kuweza kuingiza kipato kupitia sanaa. Sasa tupo na Nikki wa Pili hapa akiwatoa hofu au akiwatoa shaka wasanii wenzake ambao labda au baadhi ya watu ambao wanahisi labda ile mikakati itapuuzwa au haitofuatwa au vipi. Yuko hapa akizungumza.
Tutakuza sekta ya sanaa, michezo, utamaduni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa hivi sasa. Kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, tutaikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Ninafarijika kuona kuna wasanii ambao ni wabunge miongoni mwetu humu.
Nikiangalia watu ambao wamepewa dhamana ya sanaa kwa maana ya wizara, naona ile mipango itatekelezeka. Kwa mfano nikiangalia mtu kama Dr. Abasi ni mtu mwenye kiu na ana spidi na anafika mbali. Tumeona amefanya Serengeti Festival kwa mara ya kwanza, serikali at least imekuwa na tamasha lake. Nimeshaenda kuna seminar fulani alituita wasanii, nimeshamfuatilia na kumsikiliza. Amesema anataka kuja na serikali inatafuta mfumo wa kukusanya miraba. Anafikiria pia kukusanya miraba ya kwenye digital. Ni mtu ambaye yuko very visionary na yupo karibu na wasanii, yupo kwenye ground. Kwa hiyo naamini mambo yote ambayo Magufuli alikuwa anataka yatokee kwenye sanaa kupitia yeye bado yataendelea kuwepo na naamini yatatokea. Mama Samia ni mtu ambaye ameinteract, afanya kazi na wasanii, kampeni hii, kampeni iliyopita, anafahamu sana. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wote. Naamini ile ambayo the late Magufuli alikuwa ame envision yataenda kutokea.
So katika hotuba hiyo hiyo ambayo alitoa kwenye bunge la 12, Hayati Magufuli alizungumzia pia kuhusiana na sekta ya sanaa imechangia kwa kiasi kikubwa sana, yani ni miongoni mwa sekta zilizochangia sana katika kukuza uchumi wa taifa. Sasa tupo hapa na Nikki wa Pili pia akiwashauri wasanii wenzake katika kipindi hichi ambapo tumempoteza hayati Magufuli, lakini tuna furaha kwa sababu tupo na mama yetu Rais wa awamu ya tano, Rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Jinsi gani ya kushikamana na mama yetu, jinsi gani ya kushikamana na Mheshimiwa Rais, kumsupport na kuhakikisha kwamba tunazidi kufanya kazi, tunazidi kuchapa kazi ili sanaa izidi kukua na kuzidi kuchangia kwenye uchumi au pato la taifa liweze kuongezeka.
Nafikiri ni kuboresha zaidi mazingira ya biashara ya sanaa, kwa maana kama ni digital basi tukaelewa biashara inakuaje na kujenga mazingira ambao wasanii wetu wanaweza kufaidika zaidi. Kama ni training, tuna ombwe la knowledge. Vipaji vipo, lakini unatumiaje kipaji chako kupanua uwanja, kuingia kwenye corporate, kuingia kwenye non-government organization, kwenda nchi nyingine, kuingia kufanya kazi professional. Kwa hiyo ni maeneo ambayo pia natumaini yanatakiwa kufanyiwa kazi. Nafikiri kingine zaidi ni nimesema kuwa mazingira ya biashara muhimu yawe mazuri, tuwe na tuongeze knowledge, lakini pia to capture data, kujua ili uwekezaji uweze kufanyika kwenye kiwanda cha sanaa ni vizuri kuwa na tuna data. Hii sanaa imetoka wapi, ina thamani, hii industry ina thamani ya kiasi gani, watu wangapi imevutia makampuni mangapi. Kwa hiyo hata kama kuna kampuni kubwa kutoka China, Japan, US, wapi, watataka data kwamba okay, nataka nikawekeze kwenye culture inaitwa Bongo Flava, ina thamani kiasi gani na ina return kiasi gani. Kwa hiyo ni eneo ambalo inabidi lifanyiwe kazi. Bongo Flava hatuna data. Mtu sasa hivi akiulizwa okay, kwa mwaka jana mitaji kiasi gani imeingia kwenye industry haijulikani. Kwa hiyo ni ngumu kwa mtu mwingine kuingiza mitaji sehemu ambayo hakuna rekodi ya mitaji. Mitaji ikiingia inafanyaje kazi? Ukuaji wa mitaji katika tasnia huu ni wa kiasi gani? Kama ni wasanii walifanya projects, impact inakuwaje? Hii tasnia ina nguvu kiasi gani? Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika lakini hayawi documented. Bila kufanya documentation huwezi kuvutia mitaji. Yeah.
Lakini suala la mwisho ambalo tumezungumza na Nikki wa Pili, of course tunafahamu baada tu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kipindi kile alipokuwa makamu wa rais kututangazia juu ya kumpoteza aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tuliona reaction tofauti tofauti kutoka kwa Watanzania. Lakini tuzungumzie kwa upande wa watu maarufu na baadhi ya wasanii. Kuna reactions nyingi tuliziona. Kuna ambao waliingia Insta live na kujirekodi wakiwa wanalia. Kuna ambao walipost kwenye Insta story wakiwa wanalia. Kuna ambao walikuwa wakijirekodi video na kupost. Kuna ambao walipiga picha. Kila mtu alikuwa anatoa reactions zake tofauti tofauti. Kuna walioingia studio na kujirekodi huku wanalia, huku wanarekodi nyimbo. Na of course hizi reaction nyingi ambazo zimetolewa, Za kujirekodi huku unalia zilipokea negative comments nyingi sana kutoka kwa wasanii hao hao pamoja na Watanzania, kwa sababu kuna ambao walikuwa wanahisiwa kama wanafanya jambo la utani, wakati kumpoteza rais wa nchi it is something serious and sensitive. Kwa hiyo wengi walihisi kama kuna watu wanachukulia poa, watu wanachukulia utani, wakati huu ni msiba mkubwa kwa taifa. Comments zilikuwa nyingi, but we wanna hear kutoka kwako Nikki wa Pili.
Nafikiri hisia ni mali ya mtu. Kila mtu anaweza kuguswa kwa namna yake. Kwa hiyo kama mtu ni hisia zake zimemgusa, wewe kwa nini unataka kujaji hisia zake? Wewe unaishi ndani yake. Kwa hiyo mimi nafikiri usimpangie mtu namna ambavyo ya kuhuzunika au kupokea anachokipokea. Mwanadamu tunatofautiana kwenye hisia sana. Kuna jambo wewe linaweza lisikutingishe mtu mwingine likampa pressure. Kuna jambo ambalo mwanaume linaweza lisimlize mwanamke likamliza. Kuna jambo ambalo wewe linaweza lisikulize mimi likaniliza. Kuna jambo ambalo wewe linaweza lisikuchukize mimi likanichukiza. Kuna kitu kinaweza kisikuchekeshe kabisa, mimi nikacheka nikapotelea huko nikavunja mbavu. Kwa hiyo hisia ni mali ya mtu binafsi na itakuja kulingana na vile ambavyo huyo mtu ameumbwa hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji hisia ya mtu. Mimi labda naweza nikajaji mawazo ya mtu, lakini hisia hapana.
Hisia hizi zinapatikana Insta Live.
Unajua mtu anaweza kuwa pia ametaka watu wengine wa feel kile alichokifeel. Ndio maana hata kuna msiba, kuna watu wanaweza kaenda kalia ndani, kuna msiba, kuna mtu anapiga ukonga.
Bila kusahau tukio ambalo lilitrend sana mitandaoni kwenye magroup ya WhatsApp baada ya video ya Afande Sele. Video yake wote tuliiona ile, na wengi kuitafsiri kama alienda mbali na kumkufuru Mwenyezi Mungu. What do you have to say?
Mimi nafikiri yeye alieleza mawazo yake. Kwa hiyo kuna na vile ambavyo yeye ameona. Sasa usawa au kutokuwa ni sawa ni swala tafsiri. Kwa hiyo kwake yeye yale ni maoni yake. Lakini pia ni vizuri wakati unatoa maoni yako usivuke mpaka wa imani za watu wengine, mtizamo ya watu wengine, lakini maoni yako ni maoni yako. Mimi naona yale ni maoni yake yeye kama Afande Sele. Kifo kinapokujaga always watu waga wanajiuliza. Hata kama umekwenda msibani unahusia kuna mtu anasema kwa nini huyu, kama ni mama anaweza kusema kwa nini umenichukua mimi ukamwacha, kama ni mama akasema kwa nini umemchukua mwanangu hujaniacha mimi, kwa nini umeondoka leo? Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kipya. Ni kawaida misiba inapotokeaga watu wanaliaga na kuexpress hisia kama hizo. Wanajaribu kusema kwa nini imetokea, lakini baadaye wanakuja kurudi na kukubali kwamba ni uhalisia wa maisha na maisha yanaendelea. Yeah.
Unapenda kuambia nini au Watanzania ambao walionekana kumjia juu Afande Sele?
Afande alitoa maoni yake na hisia zake. Lakini na Watanzania ambao na wenyewe wakatoa maoni yake na hisia zake dhidi ya Afande. Nafikiri Afande mwenyewe baadaye alikuja akaomba msamaha. Kama yeye mwenyewe aliomba msamaha, ina maana aliamini kuna mstari ambao ameuvuka ambao sio sahihi. Umenielewa? Na yale pia ni aina ya mawazo ambayo ni vizuri labda ukabaki nayo wewe mwenyewe ndani. Ukiyatoa kwenye public yanaweza kuleta mgongano au mkanganyiko kulingana na muktadha wa kiimani wa nchi yetu. Lakini nafikiri swala limeshaisha kwa sababu yeye mwenyewe alishaomba msamaha. Na nafikiri upande wa pili na wenyewe walishamsikia, sijajua, lakini yeye Afande alikiri kwamba alikosea. Kwa kama yeye mwenyewe alishakiri, tusimwekee maneno mdomoni wala tusimuelezee. Ni yeye alitoa maoni yake na ni yeye akaja kukiri kusema kwamba kuna sehemu anafikiri hakuwa sawa. Kwa hiyo tuendelee kuheshimu, tumheshimu yeye na mawazo yake.
Well, that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Nipende tu kukukumbusha kwamba bado tupo kwenye kipindi cha maombolezo, na tuchukue nafasi hii kama ilivyo kawaida yetu kumuomba Mungu pamoja na kuendelea kuwa na utulivu, kuendelea kusupport serikali yetu katika kipindi hichi, kuendelea kushikamana kama Watanzania kama ilivyo kawaida yetu, kuwa na upendo pamoja na kumwombea hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wetu wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amen.
Refresh.